Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na chukua tahadhari. Abdallah, mja wa Allah, chukua tahadhari na kufanya al-idraru fil wasiya, kufanya madhara, kuleta madhara katika usia, katika mirathi. Acha kufanya swala kama hilo. Kuna baadhi ya wanamume, Allah tabaraka wa taala waongoze, wapo na mali. Sasa mwanamume anamchukia mke wake, na mwanamume ni mgonjwa, anaona ya kwamba maradhi aliyokuwa nayo yawezekana yakampeleka ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Anachofanya ni nini? Anamwandikia talaka yule mwanamke ili asirithi. Halifai swala kama hilo. Au nakuta baadhi ya wazazi kwa sababu amekwaruzana kidogo tu na mtoto wake, wallahi anawaambia watu ya kwamba fulani sio mtoto wangu tena, nikifa leo nikifa kesho, wala asiji akarithi katika mali zangu. Haifai ndugu zangu katika imani. Au fulani msimpi, ndugu yenu fulani msimpi, mgawe nyinyi wenyewe tu. Baba anatoa usia huo na anasema ya kwamba ikiwa mtampa baada ya kufa kwangu, hizo mali ziwadhuru. Ni usia ambao ni batil, ni maneno ambayo hayafanyiwi kazi katika upande wa sheria. Wewe mzazi, baada ya kufa kwako tu, ile mali yako yote inahama, inatoka kwenye milki yako inakwenda kwenye milki ya watoto. Wale watoto wale ndio wanajiangalia wenyewe, nani ambaye anastahiki kurithi. Wote ni watoto wa ndoa? Ndio. Wote wanastahiki kurithi? Ndio. Hawana vikwazo? Ndio. Basi wanarithi. Yale maneno ya marehemu mzee yanawekwa pembeni, asitokee yeyote akasema ya kwamba marehemu mzee aliacha anasema kwamba fulani asirithi. Swala hilo halifanyiwi kazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Nisa, ni sura ambayo inaelezea habari za mirathi. Ukiangalia katika aya ya 10 mfano, aya 11, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, anakuhusieni Allah tabaraka wa taala kuhusu watoto wenu. Ikiwa baba kafa kaacha watoto wawili tu, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mali ya baba imeuzwa ikapatikana mfano milioni 300. Namna ya kugawa hii mali hii inagawiwa mafungo matatu, milioni 100, milioni 100, milioni 100. Sasa mtoto wa kiume anachukua mafungo mawili, mtoto wa kike anachukua fungo moja. Ndio Allah amesema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamume anachukua mafungo mawili, mwanamke anachukua fungo moja. Hii ndio hukumu ya Allah alivyogawa. Lakini wallahi kuna baadhi ya dada zetu, kuna baadhi ya mama zetu, kuna baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala waongoze, anakataa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kwamba hapana, mimi nitaenda mahakamani, yatakiwa tugawe katikati, pasu kwa pasu, milioni 150 na we 150. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unakataa sheria ya Allah kwa sababu ya dunia, unaiacha dini kwa sababu ya dunia. Haya, mnagawa, mmeenda mahakamani, makafiri ndio wanawagawia, alafu kila mtu 150 150. Umezipata zile mali, unafika nyumbani kichwa kinagonga, wanakupeleka hospitali, malakul maut anachomoa nafsi yako. Umepata nini? Umepata nini? Faida gani umeipata? Huko unapata madhambi kwa kile kitendo cha kukataa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamke wa Kiislamu, ridhika na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo haifai wazazi kufanya madhara katika usia. Kila mmoja amepangiwa haki yake na Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ana fungo lake. Kwa hiyo isi wewe ni sababu ya kuchukua fungo la watu wengine na kuwadhulumu. Yani unaelekea akhera, unaacha unafanya dhulma duniani.
Fulani ahangaike asipewi mirathi. Au wakati mwingine watu wanaandika wanapeleka makaratasi mahakamani. Wazazi, muokopeni Allah tabaraka wa taala. Mnayoyafanya ni mambo ambayo hayafai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ambayo kapokea Abu Daudi ya kwamba hadithi ya Abu Umama radhiallahu anhu anasema, samitu Rasulullahi yaqulu inna Allah qad ata kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithi. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amempa haki yake ya mirathi. Kila mtu ana fungo lake kwenye mirathi. Kwa hiyo watu wasifanye madhara katika mirathi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wazazi wetu wasio wanatoa kauli mbaya wakati wa kufa kwao. Allah wanusuru, Allah waongoze. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.